Pamoja na upande huo, mnisikilize vizuri, kuna kesi ambazo zinachelewa upelelezi wake kwa sababu ya kutelekezwa. Baadhi ya kesi ambazo zinatelekezwa, nitolee mfano wa kesi maarufu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Naibu Spika, imetelekezwa. Katika mazingira ya kawaida, kesi inapotelekezwa, jeshi la polisi hawana namna nyingine ya kufanya uchunguzi. Katika tukio lile lililotokea tarehe 7 mwezi wa 9 2017, lile gari lilikuwa na watu wawili tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini baada ya tukio lile, sisi wapelelezi na uendeshaji wa kesi, kuna wale tunaowaita key witnesses. Key witnesses ni pamoja na victim Mheshimiwa Tundu Lissu na yule dereva aliyekuwa kwenye gari. Katika mazingira ya kutatanisha na ambayo mpaka sasa hatuelewi ni kwa nini dereva ameitelekeza kesi hii na kutotoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ili atueleze hao ambao waliwafuatilia walikuwa ni watu wa aina gani, wembamba, wanene, warefu, wafupi, walivaaje, ili kusaidia jeshi la polisi liweze ku...
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Analipotosha Bunge Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Selasini, taarifa nilishazikataa tangu Mheshimiwa Stanislaus Mabula aliposimama. Kwa hiyo naomba ukae tafadhali. Mheshimiwa Kangi Lugola.
Sisingepelelezwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema wakatulia ili niwape darasa la mambo ya upelelezi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kukosa ushirikiano wa key witness ambaye ni dereva mpaka sasa, kesi hiyo tumeshindwa kuendelea nayo katika mazingira ya kawaida. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kutoa maelezo kwa nini kesi zinachelewa. Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kutoka hospitali, tulitarajia kwamba angekuja kwa uchungu wa kesi yake ili aje atoe maelezo kusaidia jeshi la polisi ili tuweze kuchunguza na kuanzisha ushahidi ambao tunaweza tukapeleka kesi mahakamani. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo tunashindwa kuendelea na baadhi ya kesi kwa sababu wanaohusika, Mheshimiwa Naibu Spika, wanatelekeza kesi zao na wanashindwa kutoa ushirikiano. Ni matarajio yangu na niwaombe Watanzania wote ambao mnakuwa na kesi zenu za jinai, lazima mtoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Lazima kesi hizi muwe na uchungu nazo ili kuondoa lawama kwa jeshi la polisi kwamba wanachelewesha kupeleleza ili hali nyinyi mnatelekeza kesi zenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwenye kipengele hicho kwamba katika mazingira ambayo mashahidi muhimu hawatoi ushirikiano kwa serikali, wasitumie ndimi zao kupotosha wananchi kwamba serikali inahusika katika vitendo kama hivyo, ili hali wao hawataki kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.